Naitwa Apostle Johannes John. Nataka haya yawe maombi yako pale unapokuwa unashambuliwa na watu wengi kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vita kubwa imeanzishwa juu yako, lakini hujui utaishindaje. Nataka tumia neno hili Yeremia 17:18. Namwambie Mungu na mlilie Mungu, kwa sababu ni neno lake litakusaidia sana kwenye maisha yako. Kusoma Yeremia 17:18 anakuambia hivi kwamba na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi. Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao siku ya uovu, waangamize maangamizo maradufu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unakuwa unateseka, unahangaishwa, unaumizwa, unaonewa. Safari ya maisha yako haijawahi kuwa yenye furaha. Njia za maisha yako zimefungwa. Kila chochote unachokifanya kwenye maisha yako unashangaa hakisongi mbele. Kuna vita imeinuka juu yako na unashangaa ni nani walio nyuma ya kila ajenda ya kuangusha maisha yako. Inawezekana ulikuwa kazini, inawezekana ulikuwa kwenye biashara fulani, inawezekana ulikuwa kwenye huduma fulani, inawezekana ulikuwa na mipango fulani ya malengo fulani, au ni kwenye ndoa yako na kwenye familia yako. Lakini kuna mambo yanaendelea kwa siri, unashangaa mambo yanaanza kuharibika na haujui ni vita gani inaendelea ya siri. Au kuna wakati umeweza kuwajua wale watu wanaopambana na wewe, lakini hujawahi kupata msaada hata kidogo. Leo tumia neno hili, litakusaidia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Neno ya Mungu ni mshumaa unaochoma na kuunguza kila chochote kibaya. Neno la Mungu ni moto ulao. Leo ukigundua siri hii ya neno, basi chochote kile kilichopotea kwenye maisha yako kitarudi kwa spidi. Neno hili litumie Yeremia 17:18 na kupa hakika kila ajenda ya siri itaanguka, kila hofu kuu itaanguka, uovu juu yako utaanguka, na chochote kilicholenga kukuangusha kitaaibika chenyewe, lakini wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Leo naona ukibadilika, leo naona ukiwa jasiri, leo naona ukipata tumaini jipya kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.